In everything I've seen, in all the autopsies I've done of cancer patients, not one of them died of cancer. They died of liver failure. They died of cardiac failure, renal failure, all due to chemotherapy. We got a patient that had been through chemo and radiation, and they had cooked her liver and cooked her kidneys. And we looked at the blood work and realized she had no organ function to speak of left. And I said, we can make her more comfortable, but the radiation treatment that they used on her has actually destroyed her organs. And so we did what we could. She'd been given 3 weeks. We gave her 6 months. And she got time to say goodbye to her family. But I remember walking into the office the morning after she passed, and this internist was sitting on the waiting room couch. We hadn't opened yet. And I said, what's the problem? And she looked at me and she said, I'm doing the death certificate, and I don't know what to write for cause of death. I said, you might try writing the truth for a change.
Okay, wanafunzi wangu, Watanzania wenzangu, dunia nzima kwa ujumla, wa Afrika, siku zote tukiona anaongea mzungu ndipo tunaingiza woga, ndipo tunakuwa waoga. Tupo katika dunia ambayo kuna wengine wananufaika kupitia magonjwa ya watu. Tumemsikiliza daktari huyu, huenda kuwa Dr. Kuboja akiongea, kuna mtu anaweza akasema huyu naye atatuambia nini na nini. Yaani ukiona ngozi nyeusi hivi inaongea, unaona kama mtu vile anapoteza muda. Lakini moja ya kitu kikubwa daktari ambacho amekiongelea hapa, anasema moja ya kitu ambacho kinachowafanya watu wengi wanakufa wenye magonjwa kama kansa, figo imefeli, shida ya moyo, ni matibabu ambayo wanayoanzishiwa wakiwa wako hospitali. Hiki ndicho kinachowaondoa, hiki ndicho kinachowamaliza, matibabu ambayo wanayoanzishiwa. Sasa hebu naomba tuweze kuamka. Nimeshasema hapa, Dr. Kuboja ninakusaidia na kupa mpangilio wa vyakula. One of my clients alinipigia simu akaniambia ana shida ya bawasiri, anateseka sana, anavuja damu muda wote, ana hali mbaya. Kumbe kapoteza namba yangu, kakutana na matapeli, wamemrubuni, wamempa dawa, dawa haijamsaidia. Amefanya bidii, ameitafuta namba yangu YouTube, kaipata. Leo ananirudia tena, ananiambia dokta, nimekurudia tena. Namuuliza mbona ulipotea? Huwa na utaratibu, mteja wangu yoyote lazima ni save namba yake. Namuuliza mbona ulipotea, na nianza kunielezea hivi na hivi jinsi ilivyokuwa alipoteza mahusiano na mimi, hali kazidi kuwa mbaya, akakutana na matapeli wa mtandaoni. Wazungu wanasema you are what you eat, uko vile kwa kile unachokula. Maanake kile ambacho unachokula ndicho ambacho kinaweza kikakuathiri. Turudi katika matibabu yetu ya asili. Ukiona mzungu anaongea hivi, wenzetu walishashtuka siku nyingi, lakini sisi ni moja ya watu ambao tunaabudu tiba za kizungu, tumeacha matibabu yetu ya asili. Naomba Mungu wa mbinguni akusaidie. Tunapoteza wazazi wetu, tunapoteza ndugu zetu wengi kwa magonjwa ya figo kufeli, magonjwa ya mioyo, lakini pia magonjwa kama kisukari na presha. Watu wengi wanakufa. Daktari huyu umemsikiliza, rudisha video hii nyuma. Amesema kinachofanya watu wengi wanaondoka ni kutokana na matibabu ambayo waliokuwa wameanzishiwa. Dawa ambazo nyingi mnapewa hospitalini, kinachotokea ni kwamba zinakwenda kuharibu, zinakwenda kuua figo. Watanzania hawajui. Kuna baadhi ya watu wako vijijini huko, wako mapolini, wanaangamia, hawajui. Wanatoa mamilioni ya pesa, watu wanafaidika huko. Sasa Mungu wa mbinguni akusaidie unayenitazama, ubadilike.
Kama unasumbuliwa na magonjwa yoyote, tiba ya kwanza unaanza kujitibu wewe mwenyewe kwa vyakula. Kama una muda mrefu unasumbuliwa na changamoto yoyote ya kiafya, njoo nikusaidie. Kuna program, lakini pia upate na matibabu. Turudi katika tiba zetu za asili. Tumeona huyu mzungu anachokiongea, huyu daktari wa kizungu. Huenda kuwa kuna mtu akimuona daktari wa kizungu anaweza akaelewa Dr. Kuboja anamaanisha nini. Mungu akusaidie wewe unanitazama. Mungu anisaidie mimi Dr. Kuboja. Sote kwa pamoja tubadilike, tutoke katika usingizi ambao tuliolala. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.